Hapo ndipo utakapogundua kwamba unahitaji kumwabudu Mungu wa kweli, unahitaji kumwamini Mungu wa kweli, unahitaji kutembea katika uhai na uzima ambao utaweza kukusaidia upate matokeo. Tukiangalia kwenye lile neno takatifu, kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari ule wa kwanza, tunamwona wazi wazi taarifa zinatoka, na taarifa zile zinatoka, ujumbe anapewa Yusufu kwamba asiache kumchukua Mariamu, maana mimba aliyonayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na uwezo huo alionao ni mtoto atakayezaliwa atakuwa ni kitakatifu cha Mungu, na huyo mtoto ataitwa jina Yesu Kristo, na jina Yesu Kristo ina maana atakuwa mkombozi wa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao. Leo una dhambi na hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi, lakini msaada wako na wokovu wako umeweka kwa nani? Maana hakuna msamaha wa dhambi, maana hakuna wokovu wowote, wala hakuna matokeo ya kimungu kwenye maisha yako. Kama leo utamkiri Kristo, ukamwamini, ukawa tayari kutembea katika misingi inayompendeza Mungu. Safari yako mwanadamu iko kwa nani? Tegemeo lako lipo kwa nani? Njia za maisha yako umemchagua nani? Na hatua zako zimejikita kwenye nini? Linapofika hilo, lazima utafakari mwanadamu, maana maisha ya duniani kila mwanadamu kuna siku itafika hatua ataondoka duniani. Kuna wakati utakata tamaa, kuna wakati utachoka, kuna wakati utahisi kama maisha hayafai. Lakini linapofika jambo hilo, msaada wako unapatikana wapi? Upo katika nini? Upo katika nani? Na unategemea kitu gani kikuokoe? Leo ninachoweza kukufundisha ni pale unapowaza toba ndo mlango wa kwanza, maamuzi ya kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni uamuzi wa pili. Lakini maisha ya kumwamini Mungu na kumtegemea ni uamuzi wa tatu. Lakini kutembea katika misingi inayompendeza Yesu Kristo ni uamuzi wa nne. Lakini maisha yako ya kuwa mtakatifu na kuamini kwamba maisha yako hayana tumaini kama hautembei katika utakatifu, hiyo ni hatua yako ya tano. Leo tuna mada nzuri, na kabla ya kuangalia hichi kitu ambacho Mungu ametupa neema tujifunze, tunaenda kumtukuza Mungu kupitia nyimbo na wimbo wa kuabudu na kusifu. Baada ya hapo tutaomba rehema. Baada ya hapo tutajifunza juu ya mada ya leo, na utakuwa ni mwisho wa ibada fupi ya jioni, na hapo tutakutana kwenye mkesha wa usiku kwa wale ambao wataweza, lakini pia na maombi ya asubuhi saa 9 za usiku. Kwa hiyo ni wakati wako sasa tuingie mbele za Mungu tukamwabudu Mungu, tukaimbe nyimbo za kumsifu, kumwabudu na kumtukuza Mungu katika jina la Yesu. Wastahili, Bwana Yesu, wastahili. Bwana wastahili Yesu.
Wastahili, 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 wastahili.
Cha enzi yako na mamlaka juu mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili,
Wastahili Yesu, wastahili,
wastahili, wastahili, wastahili. Baba unaweza, naweza, unaweza, unaweza, uliacha enzi yako na mamlaka juu mbinguni, ukashuka kutukomboa. Haleluya, wastahili. Baba watupenda, tupenda, watupenda, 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 oh, oh, haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya,
oh haleluya,
haleluya, haleluya.
Tuombe rehema, tuombe rehema popote pale ulipo, tuombe rehema. Mwambie Mungu, naomba rehema kwa ajili ya dhambi zangu, naomba rehema kwa ajili ya dhambi za ukoo wangu, naomba rehema kwa ajili ya dhambi za watoto wangu, naomba rehema kwa ajili ya dhambi za familia yangu, mume wangu, mke wangu, wazazi wangu. Omba rehema popote pale ulipo, popote pale omba rehema kwa kumaanisha, na uwe tayari kuacha yale mabaya yote ambayo yanatesa maisha yako. Unapomwomba rehema Mungu, unapotamka maombi ya rehema, unafungulia milango. Unapotamka maombi ya rehema, unafungua milango ya kujulikana, kujuliwa, lakini pia kumtukuza Mungu. Unapoomba rehema, unajitenga na kila uovu, unajitenga na kila maasi, unajitenga na kila chochote kile ambacho kinafunga maisha yako, kinafunga hatima yako, kinafunga mafanikio yako, kinafunga hatima yako. Mwanadamu ambaye haombi rehema na yuko tayari kumtegemea Mungu, ina maana ni kama mnyama, anachokiwaza, anachokifikiri, anahisi yuko sahihi, analoliwaza ni sahihi, analolifikiri ni sahihi, analolitenda ni sahihi. Lakini maisha ya mwanadamu asilimia kubwa tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maombi yangu ninayomwomba Mungu leo akurehemu, leo akusamehe, leo akuokoe kutoka kwenye makusudio, nia na mawazo yasiyompendeza Mungu. Kumbuka Haya mambo huwa yanatengeneza milango ya adui au shetani kutesa maisha ya mwanadamu. Shetani anaweza amtese mwanadamu kwanza kwa kumletea maisha ya uovu, lakini pia kwa kumletea nguvu za giza, lakini pia kwa kumtengenezea ushawishi wa kumvuta, lakini pia kwa kukuogopesha. Maisha yako lazima ujue ajenda ya shetani kwa sasa na kwenye ulimwengu wa sasa ni kuhakikisha watu anawashawishi kupitia vitu mbalimbali, aidha mitandaoni au kwenye maisha ya kawaida. Watu wanatembea uchi mitandaoni, watu wanatembea uchi, watu wanafanya mambo ya ovyo, ushirikina, uganga, uchawi, mambo machafu, ushoga, ulawiti, usaganaji, mambo machafu yote yanaendelea. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili pia hivyo hivyo, jamii imechafuka, watoto wadogo wanafanya mambo ya ovyo, vijana kwa wazee, wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo haya yote yanatengeneza milango ya shetani. Lakini pia maisha ya hofu bado yanaendelea. Wengine wana majini mahaba, wengine ni uchawi wamefungwa, wengine umaskini usiokuisha, wengine hawajui tumaini lao litakuwa wapi, kwa sababu yale walioyategemea kiuchumi yameharibiwa, njia za maisha yao zimefungwa, maisha yao hayana matokeo. Hayo yote mwanadamu anapoyaanza anakuwa na hofu na mashaka juu ya kesho yake. Lakini leo tuna habari njema kwamba Yesu aliamua kuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Aliamua kuteseka ili wewe uwe huru. Aliamua kufa msalabani ili kesi yako ishe, ili laana yako ishe. Na unapokuwa ndani yake ambaye ni mfalme wa milele, ina maana kinachotokea ni zile kesi zote kuisha, kugeuka kuwa kiumbe kipya na kutengwa na uovu wa kila namna. Sasa ni nini nakwambia sasa hivi unatakiwa ufanye? Hakikisha unaomba rehema kwa Mungu na hakikisha unawasamehe wote waliokosea. Hakikisha unawaombea maadui na kuwabariki wanaokulaani. Hakikisha unatembea bila hofu na mashaka. Hakikisha unatembea katika usafi. Hakikisha unatembea katika kusoma neno, kulitafakari na kuliishi. Hakikisha unatembea katika kuomba muda wote na kufunga na kukesha. Hakikisha unaishi maisha ambayo neema ya Kristo inakuwa hai ndani yako. Wengi kwa sababu ya maasi, wengi kwa sababu ya mashaka, wengi kwa sababu ya hofu, wengi kwa sababu ya kutomwamini Kristo, wengi kwa sababu ya kutojua ni yupi mfalme na yupi anastahili kuabudiwa. Wengi hatujui system ya ufalme wa Mungu unaongozwa vipi. Lazima ujue kwenye kiti cha enzi yupo mfalme wa wafalme ambaye ndo rais, ambaye ndo mfalme, ambaye ni governor, ambaye ni baba wa mbinguni. Niko ambaye niko ndo jina lake, yani Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Lakini kwenye utawala au mfumo wa uongozi yupo kiongozi wa viongozi, Bwana wa mabwana, ambaye tunamuita ni waziri mkuu kwenye ufalme wa mbinguni, ambaye ni Bwana Yesu Kristo, ambaye ndo Mwokozi, ndo anajua taarifa zote, ndo anayeweza kuwaunganisha watu kuwapeleka kwa Baba ambaye ni mfalme. Ndo maana nchi za kifalme tunaona yule ambaye alikuwa ni waziri mkuu, ambaye ni kiongozi mkuu, ambaye ndo Bwana Yesu, anapopata taarifa zozote au shughuli zozote, ina maana zinafanywa na yeye. Lakini pia yupo gavana. Gavana yule tunaweza tumuite ni mbunge, yule ambaye ni Roho Mtakatifu. Yule kazi yake ni kukuwakilisha wewe na kuleta taarifa kutoka serikali kuu ya mbinguni au serikali kuu ya ufalme wa mbinguni ambayo inaongozwa na kiongozi mkubwa ambaye ni Yesu Kristo, kwa kuwafikishia taarifa kila Mkristo. Ndio maana Yesu baada ya kufufuka tu akamwambia, sasa ahadi ile ya Baba itatimia, kwa sababu nitawaletea msaidizi ambaye huyo ni Roho wa kweli, ambaye atahakikisha anawajulisha yote, anawafundisha yote, anawaongoza na kuwafariji. Maisha yako duniani, unapoelewa ufalme wa mbinguni, Unapojiconnect kwenye ufalme, ukajua viongozi wakuu kwenye ufalme, hautoteseka, kwa sababu wale ndo watakaohakikisha uongozi ule wa chini wote unatenda kulingana na mapenzi ya Baba wa mbinguni, ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo tunaona kuna wenye viti wa vijiji, tunaona kuna makatibu wakuu kwenye ufalme wa mbinguni, tunaona kuna baraza la mawaziri, tunaona kuna walinzi, kuna mabodyguard. Hao tunawaona kuna wenye uhai wanne, wale ni mabodyguard ambao ni wanakaa kwenye kiti cha enzi. Lakini kuna cabinet ambayo ni baraza la mawaziri, kuna wazee 24 pale wapo. Lakini pia tunaona mashelafi, tuna makerubi, kuna majeshi na majeshi. Lakini pia kuna viongozi wengi kuanzia level ya chini mpaka ya juu. Tunaona malaika mlinzi wako, ina maana ni balozi wa mtaa wako, au tunaona ni kiongozi wa mtaa wako anayekulinda na anayekuwakilisha wewe hapo pale ulipo. Lakini kuna mawaziri wengine, kuna wenye viti wa vitongoji, kuna wenye viti wa kata, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya. Hao tunaona kuna jeshi la malaika ambao wanafanya kazi. Kumbuka ufalme wa mbinguni una system kubwa, kali, ngumu na yenye nguvu kuliko ufalme wa hapa duniani. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuuelewe vizuri, tuujue, tuufahamu, tutembee katika hiyo njia, tusiogope chochote, kwa sababu ufalme unaotawala huo ni mkuu kuliko ufalme wa shetani. Ila shetani anachokifanya ni kuwaogopesha watu, kuwashawishi watu wamwasi yule aliye mfalme, kwa sababu Mungu hana muda wa kushawishi, bali alishakupa utashi wa kuamua kuchagua kusuka au kunyoa. Ndio maana Mungu alikupa vitu vitatu kama zawadi. Alikupa roho na nafsi na roho na mwili, na ndani ya nafsi akakupa zawadi pia tatu, akakupa akili, akakupa hisia, akakupa maamuzi. Kwa hiyo ndo maana Mungu amekuacha. Ndo wanadamu wengi wanahisi hakuna Mungu anapotenda maasi, hawana muda wa kumtafuta Mungu. Wanahisi hakuna Mungu kwa sababu Mungu anaona hakuna anachofanya. Lakini Mungu ameshakupa nguvu ya maamuzi, ameshakupa akili, ameshakupa roho, ameshakupa hisia. Kwa ni uwezo wako wa kutawala hisia zako, uwezo wako wa kutawala akili yako, uwezo wako wa kutawala maamuzi yako. Ndio maana watu wanaopata maamuzi yasiyo sahihi au wanapata majanga kwenye maisha kwa kutofata au kwa kutopata matokeo mazuri na kuteseka, wengine kujiua, kunywa sumu na kutekwa na shetani na kuiga matendo machafu, ni wale ambao Mungu amewapa mwili, lakini mwili wanaunganisha na hisia kutoka kwenye nafsi yao na wanapata maamuzi yasiyo sahihi. Lakini watu wenye akili ni wale watu ambao wanamtafuta Mungu kwa kuchukua roho ambayo Mungu amewawekea, wanachukua kwenye nafsi, wanachukua kitu kinachoitwa akili, wanafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo masuala ya kimungu yanahitaji ufahamu na hekima na maarifa sahihi. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio wanaangamia kwa kukosa maombezi. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo jifunze kutafuta maarifa ya Mungu. Jifunze kutembea katika maarifa. Ndio maana Yesu akasema, watu wangu wanaoitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kunitafuta mimi uso wangu na kuacha dhambi zao, Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Lakini maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu umekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, nawe utaijua kweli, nayo kweli hiyo itakuweka huru. Kwa kinachomweka huru mwanadamu ni pale anapoijua kweli. Kuijua kweli ni kuwa tayari kutembea katika ufahamu wa ufalme wa mbinguni kuliko kufahamu ufalme wa shetani, kuliko ufalme wa Mungu. Wengi leo wanamwogopa shetani sana kuliko Mungu. Na hiyo ni dhambi kubwa inayowatesa Wakristo wengi, kwa sababu Mungu ameweka wazi akasema, muogopeni Mungu anayeweza kuangamiza mwili na roho. Shetani wanamwogopa kwa sababu anatumia vitisho na ushawishi, lakini Mungu hawamwogopi Mungu kwa sababu Mungu ni mpole, ni mnyenyekevu, hana muda, japo ni hatari kuliko hatari yenyewe, kwa sababu mwisho wa mwisho utaishia jehanamu bila cha msalia mtume. Kwa hiyo lazima tufike hatua tuanze kuwa na hofu juu ya Mungu, Tuanze kumwogopa Mungu. Tusikubali adui shetani ateke fahamu zetu na kututenga na upendo wa Yesu Kristo. Maisha yako duniani yako salama unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Maisha yako hapa duniani hayana usalama hata 1% kama uko mbali na Mungu. Maisha yako hapa duniani uko salama unapompokea Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako umesha yabeti pale unapojitenga na Mungu ukaanza kuishi maisha ya zinaa, maisha machafu, maisha ya uchawi, maisha ya ushirikina, maisha ya uzinzi, maisha ya ukahaba. Leo maisha yako unayatengenezea thamani gani, rafiki yangu? Haya yakusaidie. Siku ya leo utafakari matendo makuu ya Mungu, ubadilishe mwenendo wa maisha yako, utembee katika uhakika pale unapokuwa msafi mbele ya Yesu Kristo. Mimi nakuombea imani yako isitindike, uzidi kumwamini Mungu, usiteteleke. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako, umaskini sio sehemu ya maisha yako, kuteseka sio sehemu ya maisha yako. Ila usipojua siri, shetani atayatumia kukutesa na kukutenga na Mungu. Sasa nakuombea Baba, katika jina la Yesu, namwombea huyu mtoto wako kwa sababu amesikiliza mafundisho yako, naamini ameamini. Sasa naachilia baraka juu yake kwa jina la Yesu. Baraka za kustawi, baraka za kufanikiwa, baraka za kuinuka, baraka za kuangaza, baraka za kuwa nyota, baraka za kuwa mtu mkuu. Akabarikiwe aingiapo na utokapo, ukabarikiwe mjini na kijijini, ukabarikiwe kapu lako likabarikiwe, kila zitakapo kanyaga nyayo zako. Mungu akupe kufanikiwa, Mungu akupe kustawi, Mungu akupe kubarikiwa, Mungu akupe kuinuka, Mungu akupe kuangaza. Na watoto wako wakawe ni watoto wa baraka, ukawe na utisho, familia yako ikawe na utisho, watu wakuogope kwa sababu wewe umeitwa na Bwana. Mchawi, mganga, mshirikina asiwe na nguvu ya kukuchezea kwa sababu wewe umeitwa na Bwana. Nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Yesu anyoshe mkono wake sasa hivi, atende miujiza, ishara, maajabu, uponyaji. Na sasa hivi ninachokiona sasa hivi, kipofu umeshafunguliwa macho, kiziwi umeshasikia, kiwete umeshatembea. Wewe uliye na madeni yameshafutwa dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Wewe usiye na mtoto, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto ambaye atakuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu. Wewe ambaye umekataliwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye familia, naachilia kibali cha Kristo juu yako. Naachilia nyota ya mashariki ya Yesu Kristo. Naachilia nyota ya asubuhi inayong'ara sana ya Yesu Kristo. Naachilia kuzidiwa na mafanikio kama wakina Petro alivyozidiwa na samaki hadi wakawaomba majirani kuwasaidia. Na waombea watoto wako, watoto wako wawe wa baraka, watoto wako wakainuke, watoto wako wakawe vichwa, watoto wako wakafanikiwe mjini na kijijini. Maisha yao yawe ni ya baraka, wakafundishwe na Bwana na amani yao ikawe ni nyingi. Naachilia baraka juu ya ndoa yako, amani juu ya ndoa yako, familia yako na kazi yako, cheo chako na huduma yako. Wewe uliye mtumishi wa Mungu, Mungu akupe neema na akujaze mafuta mabichi, ukazidi kumtangaza Kristo. Wewe ambaye umekata tamaa, leo Mungu akutie nguvu upate tumaini. Wewe uliyekataliwa kwenye uchumba, kwenye ndoa, naachilia kibali cha ndoa kwa jina la Yesu Kristo, na utapata ndoa kirahisi. Majira haya, siku ya kesho utakuwa umeshafanikiwa sana. Majira haya mwezi kesho utakuwa ni mtu wa tofauti, utafanikiwa kuliko wote waliokutangulia, kwa sababu nuru ya Yesu Kristo iko juu yako. Na Yesu alisema yeye amekuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Na pale baada ya kuzaliwa Kwenye Mathayo 2:9 hadi 12 tunaona mamajusi wanamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na wewe hata wale maadui zako sasa hivi wataanza kukufanikisha, watake wasitake, watakufanikisha kwa speed isiyo ya kawaida, na wewe utakuwa nyota milele ya Yesu Kristo aliye hai. Nimekubariki mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nimeandika jina lako kama mtu aliyefanikiwa sana na mwenye ulinzi wa Yesu Kristo na anayempenda Yesu Kristo. Kwa wino wa damu ya Yesu, kwa wino wa jina la Yesu, kwa wino wa neno la Mungu na kwa wino wa Roho Mtakatifu. Wewe umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Kila atakayekubariki atabarikiwa, na atakayekulaani atalaaniwa maisha yake yote. Atakayelaani ndoa yako na watoto wako na biashara yako na chochote cha kwako atalaaniwa maisha yake yote, na atakayekubariki atabarikiwa maisha yake yote. Nawapenda sana. Msiache kufika madhabahuni, tupo Kimara Korogwe. Ukiwa uko safarini, unatoka Mbezi Mwisho kwa Magufuli stendi ya mkoa, utapita Kimara Korogwe, utashuka pale, utatupigia simu, simu iko hapo. Lakini pia kama unatoka Ubungo, unatoka Kariakoo, unatoka Manzese, unatoka Kimara, unatoka Makumbusho, basi shuka kwenye kituo cha Kimara Korogwe. Basi Mungu atatenda mambo makubwa kupita kawaida. Wote waliofika madhabahuni leo maisha yao si ya kawaida. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu wasio na tumaini wanapata tumaini, wasio na ndoa wanapata ndoa, wagonjwa wanapona. Sasa Mungu yupo kazini. Lakini pia unahitaji vitabu, unahitaji ushauri, usiache kututafuta. Unasumbuliwa na ndoto, usiache kututafuta, kuna vitabu pia. Unahitaji kuwa tajiri, unahitaji mahusiano, unahitaji kupata maarifa ya ndoa na uchumba, unahitaji kupona maumivu, unahitaji kumrudisha mwenzi mliyeachana, ni mwanandoa wako au ni mchumba ambaye alikuwa sahihi, mara ghafla shetani akaingia akawatenganisha. Hayo yote kwa Yesu yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching. Asante.